Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kanuni yetu katika ilmu ya balagha, kanuni ambayo inayosema almajazu wa anwa'uhu, kwa maana majazi na aina zake. Lakini kabla ya kuingia moja kwa moja katika darsa zetu, huwa tuna maneno mawili matatu ambayo tunayopeana ili kujengana katika sala zima la kiilmu. Mmoja katika wasemi wa hikma anasema alilmu tatakallamu walhikmatu tasgha. Bwana huyu anasema alilmu, ilmu namna ilivyo ina tabia ya kusema. Kwa maana ukiwa na ilmu, hata ukikaa kimya, ile ilmu ina tabia ya kusema. Walhikmatu tasgha, na hikma ina tabia ya kukaa kimya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya maneno haya? Tunaposema alilmu yatakallam, kwa maana ilmu inasema, maana yake mtu akiwa na ilmu yoyote akimtazama kwa jicho la maarifa anajua fulani ana ilmu, kwa sababu ilmu, Mtume anasema inna sharafa alilmi la yunkar, hakika utukufu wa ilmu huwa haujifichi, unaonekana dhahiri tu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini hikma huwa ina tabia ya kukaa kimya. Ulama na wanavyoni walikuwa wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali wakienda kwa watu ambao walikuwa wakiambiwa sehemu fulani kuna mtu ana hikma, basi mtu anasafiri kwenda kwa mtu yule kwa ajili ya kuchukua zile hikma, kujifunza hikma katika hali ya aina moja au nyingine. Hikma ni nini? Hikma ni wewe kuwa na utaratibu maalum kabisa wa kufikisha jambo katika njia iliyokuwa bora. Ni mara ngapi mtu anaweza akasema maneno mabaya lakini katika njia nzuri yakawa mazuri, na ni mara ngapi mtu anaweza kusema maneno mazuri lakini katika njia mbaya yakawa ovyo tu, yote katika mazingira kama haya. Kwa hiyo cha msingi tunaangalia msingi wa mahala mambo yalipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Na ndio maana masahaba wa Bwana Mtume na hata watu wenye ilmu wakasema, kuna wakati unaweza ukajadiliana na mtu mwenye ilmu. Nasema nimejadiliana na mtu mwenye ilmu lakini nikamshinda. Kwa maana hakuna mtu mwenye ilmu ambaye mimi nimefanya naye mjadala alafu akanishinda. Kwa nini? Kwa sababu tunapeana hoja zinazokwenda sambamba na ilmu. Tunakwenda sawa? Lakini siwezi au hautaweza kujadiliana na mtu mjinga, ila huyo mjinga atakushinda na atatangaza ushindi. Ndivyo inavyokuwa siku zote. Ukiona mtu kazi yake ni kutangaza ushindi, jahili huyo, ni mtu mjinga, kwa sababu mwenye ilmu huwa ana tabia hiyo ya kutangaza ushindi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana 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 katika majambo ya kiilmu ili tusije kuwa wajinga. Bwana mkubwa ambaye si mwingine Ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab anasema, man qala ana alimun, yeyote atakayesema mimi ndio alimu mkubwa, fahuwa jahil, jua huyo ndio jahili mkubwa biidhnillah. Kwa hiyo Allah atunusuru na nyinyi na kuhusieni msiwe hivyo, someni ilmu na muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni ufahamu, kwa sababu ufahamu ndio kitu kikubwa. Unaweza ukasoma aya nyingi sana lakini kumbe ufahamu wako zero. Unaweza ukasoma hadithi nyingi sana kumbe ufahamu wako zero. Unaweza ukasoma maneno ya wanavyoni mengi sana kumbe ufahamu wako zero katika mazingira kama haya. Picha ya nje wasiojua wataona unafanya cha maana, lakini kwa wanaojua wanaona da, huyu mbona anachora chora huyu. Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, tunaendelea na kanuni yetu ya almajazul mursal, na leo tutakwenda sehemu ya 5, ya 6 na ya 7 insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini majazu almursalu? Majazu almursal huwa alkalimatu almustamila qasdan fi ghairi ma'naha alasli. Tunasema majazu almursal ni neno ambalo neno hilo limetumiwa kwa makusudio kabisa ya maana isiyo maana yake ya asili. Kwa nini? Limulahadhati alaqati ghairi almushabaha, kwa kuonekana ndani yake kuna mahusiano yasiyo na mfanano. Sawa, maqarinatin, pamoja na kupatikana karina, kwa maana kiambatanisho au kiambata, dalati ala adami iradati almaana alasli, kinachojulisha kwamba hapa hapatakiwi au hapawezekani kuletwa maana ya asili katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Walahu alaqatun kathira, lakini hii almajazu almursal kama tulivyoona katika darasa zilizopita, tumeona ina alaka nyingi sana sana sana, na tukaona miongoni mwake kuna zile alaka 19 ambayo siku ya kwanza darasa letu la mwanzo tulisoma alaka moja ambayo tukaiona alaqatu as-sababia, na siku ya jana kwa maana somo letu la pili tukasoma alaka tatu kwa maana alaqatul musabbabia, na kadhalika tukasoma alaqatul kulliya na alaqatu aljuz'iyya. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutasoma alalaqatu lazimia, na kisha tutasoma alalaqatu almalzumia, na kisha tutasoma alalaqatu alaliya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lengo la msingi la kuyasoma haya ni tuwe na ufasaha na uzuri wa ufasiri wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uzuri wa ufasiri wa maneno ya Mtume Muhammadin, na uzuri wa ufasiri na uelewa bora wa maneno ya masahaba, tabi'i tabi'i tabi'in na wana wa vioni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa patamu sana biidhnillah. Sasa miongoni mwa almajazul mursalu katika mgawanyo wa tano inaitwa allazimia. Maanake alaka hii ni alaka inayolazimisha jambo liwe katika mfumo wa alazimia, kwa maana kulazimisha jambo liwe katika hali ya aina moja au nyingine. Nini alaqatu lazimia? Tunasema hiya kaunu shay'in yajibu wujudahu inda wujudi shay'in akhara. Huwa anasema hiya kaunu shay'in ni pale panapokuwa na kitu ambacho yajibu wujudahu, ambayo ni wajibu kule kupatikana kwake hicho kitu, au yajib wujuduhu, kitu ambacho ni wajibu kupatikana kwake, inda wujudi shay'in akhara, kinakuwa ni lazima kipatikane kitu hicho pale panapopatikana kitu kingine. Ndio maana tunaita alazimia, inayolazimisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Alaka ambayo ni alazimia, maana yake ni nini? Ni kupatikana kwa kitu ambacho ni wajib, kwa maana ni lazima kwa kitu hicho, ujudu, kupatikana kwake, inda wujudi shay'in akhar, kinapopatikana kitu kingine, basi na hicho kinakuwa ni lazima kiwepo.
Tunakwenda sawa? Yani kuna kitu kikipatikana kingine, basi hicho lazima kiwepo. Ndio maana ikaitwa allazimia, ambayo inayolazimisha uwepo wa hicho kitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nahau, mfano ukisema talaa dhau, umechomoza mwangaza. Tunakwenda sawa? Umechomoza nini? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Ai, maana yake unaposema umechomoza mwangaza, maana yake ashamsu, maana yake ni jua. Tunakwenda sawa? Naona unaanza kuelewa hapo alalaqatu lazimia namna ilivyo. Kama umechomoza mwangaza, maana yake tunakusudia nini? Ashams, kwa maana jua. Fadau, basi huu mwangaza majazun mursalun, ni majazi mursal. Alaqatuhu allazimia, alaka yake inaonyesha kulazimika kuwepo kwa mwangaza, kwa sababu kwa kuwepo kwa nini? Kwa jua, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jua likichomoza mwangaza una uwezo wa kujificha? Lazima uwepo, ndio maana yake. Ndio maana inaitwa alaqatu allazimia, alaka yake ni lazima iwe hivyo kwa uwepo wa kitu kingine katika hali ya aina moja au nyingine. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Liannahu, kwa sababu ya huu mwangaza, yujadu, unapatikana inda wujudi shamsi, pale linapopatikana jua, mwangaza unakuwa ni wajibu uwe upo, yani lazima, ukitaka utakuwa upo, haukutaka utakuwa upo. Ndio maana tunasema alaqatuhu, alaka yake allazimia. Sawa. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammadin, alaka yake alalaqatu lazimia, ni alaka ya wajib, kwa maana lazima liwepo hilo jambo kwa uwepo wa Bwana Mtume. Tayari kashaleta ujumbe, lazima liwepo katika mazingira ya hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo haya ni mambo yanatakiwa kuyasoma kwa kufahamu na kuelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini walmutabaru huna alluzum, na kinachozingatiwa hapa ni ule ulazima alkhasi, kwa kuhusishwa na kicho kitu kingine. Kama jinsi tulivyosema, nini maana lazimia? Tukasema ni kuwepo kwa kitu ambacho ni lazima kwa kitu hicho kipatikane kwa sababu ya kuwa kimepatikana kitu kingine biiznillah subhanahu wa ta'ala. Maanake ni lazima mwangaza upatikane kwa kuwa limepatikana nini? Jua, katika mazingira kama hayo. Hii ndio inaitwa al-alaqatu allazimia, ni alaka ya iliyolazimisha katika hali za namna hiyo. Jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amekuteremshieni nuru itokayo kwake. Nuru ni nini? Nuru ni Qur'ani. Tunakwenda sawa? Nuru ni Qur'ani. Sasa maana yake ni nini? Hapa ni al-alaqatu allazimia, kwa maana kwa uwepo wa Qur'ani kumepatikana nini? Nuru. Tunakwenda sawa? Tusemeni la ilaha illa Allah. Wa huwa adamu linfikak, nayo ni kushindikana kukimbia kwa nuru, kwa sababu jua lipo ambayo ndio asili ya nini? Ya kupatikana kwa hiyo huo mwangaza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu anakusomea aya au anakusomea maneno ya Mtume au maneno ya masahaba au maneno ya mwanachuoni yoyote, jambo la kwanza unatazama ile sentence namna ilivyokaa. Ukishaitazama unabaini kwamba hapa kuna majazul mursal. Ukishabaini kama kuna majazul mursal, unabaini alaka yake ni allazimia. Jambo la kwanza unamwambia mtu yule, tunakuomba kabla ya kutuletea tafsiri zako za ugoko hizo, kwanza tuambie hapa kuna alaka gani na alaka hiyo allazimia ipoje, almalzumu ilaihi ni nini, allazim ni nini, almalzumu ni nini, allazimia ni kitu gani? Tupate vitu vitatu tuweze kutoa ufasiri uliokuwa sahihi ili mambo yaweze kwenda fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio elimu ujue, na hii ndio balagha ujue. Ili mambo yaweze kwenda vizuri lazima tuyasome haya ala dhauin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo inaitwa alalaqatu allazimia, inayolazimisha. Kwa hiyo Qur'ani ni nuru. Kwa hiyo kwa Qur'ani imekuja kwa kuwa ni nuru, maana yake na watakaoifuata Qur'ani watakuwa katika nini? Alalaqatu Allazimia. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sehemu ya sita ni almalzumia, kile kilicholazimishiwa. Kuna kitu kimelazimishiwa, sawa? Kuna kilicholazimisha ismul fa'il na kuna kilicholazimishiwa ismul maf'ul, sawa? Katika mazingira kama haya, nini maana ya almalzumia? Kwa maana kilicholazimishiwa ni hali ifuatayo: hiya kaunu shay'in, nayo ni kuwa kwa kitu, yajibu wujudu, yajibu inda wujudihi, kitu hicho kinakuwa ni lazima wakati wa kupatikana kwake, wujudu shay'in akhara, kwa maana lazima kuwe na uwepo wa kitu kingine, ndipo utapata uwepo wa hicho kitu ambacho kilicholazimishiwa juu yake katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Nahau, mfano useme hivi, malaati shamsul makana, jua limejaa sehemu. Jua limefanyaje? Jua linaweza kujaa sehemu kweli? Linaweza? Haya, kwa kuwa jua haliwezi kujaa sehemu, maana yake kilichojaa sehemu ni nini? Ai, maana yake adhau, mwangaza ndio uliojaa. Tunakwenda vizuri? Mwangaza ndio uliojaa, sio jua ndio limejaa sehemu, mwangaza ndio uliojaa sehemu. Kwa nini? Fashamsu majazun mursal, jua hapa katika sentensi hii inaitwa ni majazu almursal. Alaqatuhu almalzumia, alaqa yake ni kwa nini? Ni kwa kile kilicholazimishiwa kwacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Liannaha, kwa sababu mambo yanakuwa hivi, mata wujidat, pindi ambapo linapopatikana jua, basi wujida dhau, na mwangaza nao unapatikana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ndio tunasema malaati shamsul makana, jua limejaa mahala. Lengo au tafsiri ya hapa hauwezi kutafsiri kama jua, utasema mwangaza umejaa mahala. Alaka ya malzumia, kwa sababu mwangaza hauwezi kupatikana, lazima mwanzo lipatikane nini? Jua, katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hii ndio inaitwa al-alaqatu al-malzumia. Sawa? Walqarina, lakini karina yake inakuwa ni nini? Ni neno malaat ashams. Kwa kuwa tunaona jua halina uwezo wa kuweza kujaa mahala, bali kinachoweza kujaa mahala ni nini? Ni mwangaza. Basi neno malaat linakuwa ndiyo karina yake inayoonyesha hapa kukusudiwa maana ya asili ambayo ni jua, haijakusudiwa hivyo, bali imekusudiwa nini? Mwangaza, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akija mtu anakutolea aya au hadithi au maneno ya wanavioni, lazima uyatazame. Je, yanataka sarihan min at-tafsiri, tafsiri sahihi iliyo wazi au ni majazi? Na kama ni majazi, ni majazi gani? Almursal, naam. Na kama ni mursal, katika grupu au kundi gani? Hapo ndipo tunapohitaji ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kusema sema tunakuropoka ropoka tu. Haya mambo yanahitaji ukae darasani, utulize akili na uwe na maarifa ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Uwe na akili, ndo maana yake. Sio Imam Shafi anasema? Imam Shafi anasema ilmu huwezi kuipata isipokuwa uwe na mambo mangapi? Sita. Tena katika hayo mambo sita, jambo la kwanza kabisa akasema dhaka, lazima uwe na akili timamu. Ukiwa na akili ya kurukaruka kama nyani umepotea hiyo, huwezi kupata ilmu. Lazima uwe na dhaka kwanza, akili timamu. Baada ya kuwa na akili timamu anasema nini? Wa hirsun, alafu uipupie ile ilmu katika kuisoma kwa ufasaha wake. Alafu akasema wabulgha, na uende ndani, yani uende uisome ilmu kwa kina. Usikubali kubali tu kusoma ilmu kijuujuu tu kwa maneno maneno ya kunukuu nukuu tu, usikubali kuishia hapo. Nenda katika ilmu kwa kina, pita katika njia za ilmu, ndo maana yake. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika akasema vile vile na kuambatana kufanya juhudi, wajitihadun, kwa maana kufanya juhudi. Juhudi maana yake ni kujitahidi. Katika kujitahidi maana yake ni nini? Lazima uwe unajua hawa wanachuoni walioweka mustalaha huu, umezaliwa mustalaha huu kwa kupita katika njia gani? Unapita zile njia, unakwenda kuupata ule mustalaha mahala ulipo. Tunakwenda vizuri eh? Hata watu wa nahau Mzee Hussein hapo unanielewa? Hata watu wa nahau akikwambia kuna kitendo, yani jina linalofuata baada ya kitendo inakuwa ni fa'ilun mathalan. Huyu ni fa'ilun. Maana yake hawa watu wamefanya kazi ya kumjua fa'il, kwa nini anakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini sasa watu wa balagha wakaenda mbali zaidi, wakwambia fa'il wamegawanywa katika sehemu ngapi? Kuna fa'ilul muqaddamu, kwa maana kuna fa'il mtendaji aliyotangulizwa, na kuna fa'ilul muakharu, na kuna mtendaji aliyocheleweshwa, na kuna fa'ilul mutawali, na kuna mtendaji ambaye hajachelewa, pale pale alipotakiwa kuwepo ndipo alipo. Sasa zote hizi tatu watu wa balagha wakasema ukiona fa'il ametangulizwa, anatangulizwa li aghradin, kwa malengo maalum, sio katangulia tangulia tu. Lakini ukimwona fa'il amecheleweshwa, kacheleweshwa bi aghradin, kwa malengo maalum, sio kacheleweshwa cheleweshwa tu. Lakini ukimwona mutawalli amekaa mahala pake, si kwamba amekaa kaa tu, amekaa kwa malengo maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa mazingira kama hayo, maana yake sasa tunaelezwa kwa hali ya namna hiyo, lazima tuwe na juhudi ya kujua kwa nini hapa faili wametangulizwa. Mfano ukitazama katika kitabu cha Maulidul Barzanji, nataka tuone hapa majambo katika ile beti ambayo inasema hadara ummahu, umma ni maf'ulu muqaddam, tunakwenda vizuri. Lailata maulidihi, usiku wa kuzaliwa kwake. Asiyatu, Asiyatu ni fa'il, sawa. Asia, kwa nini fa'il amecheleweshwa? Lazima uwe na aghradul balaghi, malengo ya kibalagha. Anacheleweshwa failu kwa sababu gani? Anatangulizwa mafuulu kwa sababu gani? Hapo sasa ndo tunataka upite katika zile njia za kiilmu ili tuone wewe una ilmu kweli, hicho unachotafsiri ndivyo kilivyo. Lakini ukaanza kutuletea mambo ya ajabu ajabu, neno kwa neno. Hapo katika takdimi na taakhir unaleta neno kwa neno, wewe ilmu huna. Ndio maana yake, na ndio maana utawatafsiria watu katika mambo yasiokuwepo, utawapandikiza wao katika mazingira kama haya. Allah tujalie kila la kheri, tusemeni amin. Kwa hiyo jambo la msingi lazima tutazame katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hapo ukisema malaati shamsul makana, kwa maana kwa neno kwa neno utatafsiri jua limejaa sehemu, jambo ambalo haiwezekani kwa sababu kuna karina. Karina neno malaa, jua haliwezi kujaa mahala, bali kinachojaa mahala ni nini? Adhau, ni mwangaza. Kwa hiyo utatafsiri malaati shamsu, umejaa mwangaza, almakana. Lakini neno sio mwangaza, neno ni jua, lakini mwangaza ndio unaojaa. Jua halina uwezo wa kwa mazingira kama hayo. Hii inaitwa alqarinatul malzumia, sawa. Karina yake ni almalzumia. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ujue ndio balagha hiyo mzee Rama. Mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tutamalizia na kipengele cha saba. Kipengele cha saba tunasema al-aliya. Inawezekana ikaja kwa ajili ya chombo maalum, alaka yake ikaja kwa ajili ya chombo. Naomba uwe makini hapo, sawa. Anakurupuka mtu na aya, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na unijalie ulimi sawa wa kweli kabisa, fil akhirin, kwa watu, niwe na ulimi wa kweli kwa watu. Ndo nini sasa? Kuna ulimi wa uongo Ni hatari sana. Sasa hii al-aliya ni nini? Hiya kaunu shay'in wasitata liisali athari shay'in ila akhar. Tunakwenda sawa? Anasema alia hiya kaunu shay'in, ni uwepo wa kitu, wasitatan, kinakaa katikati. Yani ukisikia wasita manake ni kitu kati, kinakaa katikati. Kwa nini? Liisali atharin, kwa ajili ya kufikisha taarifa, kwa ajili ya kufikisha nini? Sawa, shay'in ila akhar, taarifa ya kitu ila akhar, ifikishe mahala pengine. Ndio ukisikia al-alaqatu al-aliya, maana yake ni alaka ambayo inaonyesha kuwepo kwa kitu kati au kitu kilichokaa mtu kati. Lengo la kitu hicho ni kwa ajili ya kufanyaje? Kufikisha taarifa katika kitu kingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunakwenda sawa? Haya, mathal, mfano tukisema Mwenyezi Mungu amesema katika suratu Shuara aya ya 84, Allah anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammadin, sawa, akisema ndani ya Quran, waj'al li, na unijalie mimi, neno kwa neno hiyo, lisana sidiqin, ulimi wenye ukweli wa hali ya juu. Tunakwenda vizuri? Yani ulimi ulio mkweli sana, sidiqin kimaarifa katika ilmu ya balagha. Hii tankir, sawa, tadullu ala kuthrati wa ta'dhimi, inajulisha wingi wa kuwa na ukweli uliopita kiasi na kuadhimisha katika ule ukweli katika hali ya aina moja au nyingine. Hapo hapo unaweza kuanzisha shilingi lisana sidiqin, unasimama, unamwambia simama kwanza. Hii tanwini hapa, tankiri, inajulisha nini ili fasiri yako iwe sawa sawa? Hataki kupelekwa pelekwa kama ling'ombe. Sawa? Haya, neno kwa neno hiyo, waj'al li lisana, na unijalie ulimi, sidiqin, ulio mkweli, fil akhirin, kwa watu wengine. Kwake mwenyewe awe na ulimi mwovu, sio wa uongo. Kuna watu wako hivi kweli. Kuna mtu mwingine ye mwenyewe ana ulimi wa uongo, lakini kwa wengine anataka aonekane mkweli, ingawa sio tafsiri yake hiyo, ni neno kwa neno. Sasa nataka nije katika balagha, tunakwenda sawa? Ai, tunaposema waj'al li, na unijalie mimi nini, lisana sidiqin, niwe na dhikra, kwa maana lugha ya ukweli kabisa, au dhikri, sawa, utajo ambao ulokuwa mzuri kabisa. Sidiqin ina maana ya uzuri, tunakwenda sawa? Nijalie lugha nzuri au nijalie dhikri zilizokuwa nzuri, fil akhirin, kwa watu watakaokuja baadaye. Wao wanasoma historia yangu, mimi ni mtu mwema. Wao wanasoma historia yangu, mimi ni mtu mzuri. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, waj'al li lisana, na unijalie mimi nini, lugha au dhikri ambayo ilikuwa nzuri, sidiqin, ilikuwa nzuri kabisa, sawa, fil akhirin, yani jalie historia iwe ni nzuri kwa watu watakaokuja baadaye. Wao wanasoma historia yangu, wananisemea kwa mazuri. Rabbi Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie. Kwa nini? Kwa sababu kusemwa vizuri katika dunia hii ni sawa na kuishi tena, si ndio hivyo? Maneno ya Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i anasema daqatu qalbil mar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawan farfa linafsika qabla mautika dhikruha fadhikru lilinsani umrun thani. Bwana mkubwa huyu anasema mapigo ya moyo ya yoyote miongoni mwetu yanapopiga yana maneno yanasema. Mapigo hayo ya moyo yanasema, mapigo hayo ya moyo ambayo ni madakika na masekunde tu, kuna maneno yanasema katika mazingira kama hayo. Sasa kwa kuwa mapigo ya moyo yanakwambia ni dakika na sekunde, baadaye unafili ya mbali, akasema farfa linafsika qabla mautika dhikruha. Unaona hapo mambo cha ajabu. Sasa farfa, tengeneza CV linafsika, katika nafsi yako, kabla mautika dhikruha, kabla ya kifo chako tengeneza utajo wake. Unatajwaje baada ya kufa? Unatajwa wewe ndio ulikuwa fitna duniani, wewe ndio ulikuwa mfarakanishi duniani, kuwafarakanisha Waislamu, ndio unatajwa kwa namna hiyo. Fadhikru lilinsani, kwani kule kutajika kwa mwanadamu katika mtindo wowote, umrun thani, ni sawa na kuishi tena kwa umri namba 2. Sasa manabii wanaomba dua kwa Allah, anasema waj'al lisana sidiqin, nijalie Mwenyezi Mungu niwe na lugha nzuri. Sidiqin ina maana ya uzuri hapa, hasanin ndo maana yake, sawa. Lakini kadhalika fil akhirin, nije nisemekane vizuri kwa watu watakaokuja. Tazama watu wanaotaka kutengeneza CV. Wewe unatengeneza CV ya mfarakanishi bora duniani. Hii ni hatari jamani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, sawa. Ai, maana ya kusema waj'al li lisana sidqin, nijalie lugha au utajo uliokuwa mwema. Ai, maana yake nini? Dhikran hasana, ni utajo uliokuwa mzuri kabisa. Sasa mtu aneno kwa neno hapa atakwambia waj'al li lisana, nijalie ulimi sidiqin, wa kweli, fil akhirin, kwa watu wanaokuja baadaye. Maneno haya hayawezi kuwa sawa sawa, lazima uwe ni mtu ambaye ulisoma balagha na utajua alaqatuhu al-aliya, alaka yake inatokana na chombo chenyewe cha kutamkia hayo maneno. Tunakwenda vizuri eh? Lazima ulimi uwe safi ili mambo yawe safi. Anasema kuna msemaji mmoja anasema almau yataharu kulla shay'in illa lisana qadhira. Mmoja anasema maji tabia yalivyo huwa yanaweza kusafisha kila kitu isipokuwa ulimi mchafu. Maji hayawezi kusafisha, yanake lugha chafu. Kama una mdomo mchafu, osha na maji mara 800 au isafi. Sawa. Almau yataharu kulla shay'in, maji yanasafisha vitu illa lisana qadhira, isipokuwa mdomo mchafu, lugha chafu. Mtu akiwa na lugha chafu, shenzi tu huyo hawezi kusafika hata afanyeje, tabaki kwa hivyo hivyo katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo maana yake tukisema lisana sidiqin, maana yake dhikran hasana, ni utajo uliokuwa mzuri. Falisanun, basi ulimi huu namna ulivyotajwa, bimaana dhikrin hasani, kwa maana ya utajo uliokuwa mzuri. Maana yake nini? Majazun mursalun alaqatuhu alaliya. Hii ni majazul mursal, alaka yake ni chombo cha kutamkia kiwe katika mazingira kama hayo. Kwa nini? Lianna lisana alatu fi dhikri alhasani, kwa sababu ulimi ndio chombo kinachotamkia mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akataja nini? Lisana. Maana yake hapa kuhitajika kuja maana ya asili, kwa sababu ikija maana ya asili inapoteza mwelekeo na inakuwa sio malengo ya msemaji katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lugha hizi utazikuta zimejazana sana katika kitabu cha Maulidul Barazanji. Ndio maana sisi tunasema ya kwamba kabla hujaanza kuparamisha mishipa ya shingo, kuna kufru, kuna shirki, kuna hivi, watafute wenye jambo lao, si wapo? Na si ndio utaratibu wa Mtume? Waulize wakwambie, hapa bana pakoje? Watu watakwambia pako kadha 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 kadha, mambo yamekwisha. Si ndio hivyo inavyokuwa? Kazi ya kusifia watu tu, mashallah, mtu fulani kafanya kitu kizuri, wewe kufanya vizuri haiwezekani. Si uwafate na wewe wale ambao unaona sasa wewe unawapandikizia mambo, wanakuambia haya, sisi hatuko hivi, wewe unawalazimishia mko hivyo. Kama wewe ni mkweli na uko thabiti, si unawafuata na wewe unaenda kuwaambia jamani, kweli bana, mimi nimewapandikizieni mambo ambayo sio ya kwenu, kwa sababu nyinyi wote mnasema sio ya kwenu haya. Sasa jamani, nimekiri jamani, nilikuwa nawapandikizia sio yao. Si tunakuona na wewe ni mtu wa maana. Ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, mnaamrisha watu kufanya mazuri hali ya kuwa nyinyi mnasahau nafsi zenu na Qur'ani mnaisoma, mna akili timamu nyinyi. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayo. Sasa lazima tuwe makini sana jamani, tunakwenda sawa? Kwa hiyo mtu lazima afasiri Qur'ani vizuri, afasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, afasiri maneno ya wanavyoni vizuri. Na ili ufasiri vizuri, lazima hizi fani uwe nazo, uwe umezisoma vizuri nje ndani, ndio utaweza kufasiri vizuri, na hata kelele duniani itakuwa hakuna, kila kitu kitakuwa kimekaa mahala pake. Lakini mtu hajui alafu anataka kujifanya anajua, lazima awe ni simba tu, atakula watu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Tutazame aya zilizo katika musawat na tutazame aya zilizo katika al-ijaz, mambo ya majazi. Na ikiwa majazi ni majazi gani, twende katika hatua zake ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Kwa hiyo yani wewe ukimwona mtu anatoa aya au hadithi, unachokifanya wewe unatazama katika zile siyaqul kalam, sentensi zake hizi zinavyokuja, alafu unabaini waj'al li lisana sidiqin fil akhirin, alafu namsubiri hapo, na unijalie mimi ulimi ulio wa kweli fil akhirin, kwa watu wengine. Unamwambia tulia kwanza, hii aya nataka nijue ni ijaz, ni majazi au ni nini?
Sawa, ni majazi. Majazi gani? Majazul mursal au majazi ya aina gani? Majazul mursal, sawa, alaka yake nini? Tunaelewa vizuri hapo, ili asiye mtu mwalimu usinibaini anakufurisha kufurisha watu bila maarifa, bila ilmu. Allah atujalie kila la kheri. Jamani, tusome haya kwa kubawabu, kwa kufungua akili zetu. Tufungueni akili jamani. Mwenye jambo lake akikwambia tafsiri unayonipa mimi sio, anamaanisha kweli. Sasa huwezi kujenga msingi, yani nyumba katika msingi uliobomoka. Maana yake ni nini? Maana yake hiyo tafsiri unayotoa wewe ni sawa na msingi ulioharibika, jengo haliwezi kukaa hapo. Patakuwa patamu hapo. Allah ajalie kila la kheri. Na mwisho niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunayaridhia, basi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah,